Yes, kutokea Angola mara baada ya Simba kupata ushindi mwingine kwenye uwanja wa ugenini na kujihakikishia nafasi ya kusonga hatua inayofuata, wakiwa wamebaki na shughuli moja tu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tuko na SEMAJI LA CAF, tuko na ndugu Ahmed Ally, kiongozi. Kwanza uhali gani?
Bana, niko vizuri, niko sawa sawa.
Yes, kabla ya mchezo tulizungumza wakati wa maandalizi ya mwisho ulizungumza kwamba upate hakika Simba mnahitaji matokeo ya ushindi ama draw, mkifungwa si kwa idadi kubwa ya magoli, lakini nimepata ushindi. Binafsi uko na hali gani kwa sasa? Timu inapata nini?
Kikweli nina furaha sana, na nina furaha kama ambavyo kila shabiki wa Simba atakuwa na furaha hii leo. Si jambo dogo hata kidogo kupata ushindi wa magoli 3-1 ugenini. Si jambo dogo hata kidogo kumfunga bingwa wa nchi nyingine nyumbani kwake mabao 3-1. Ni ushindi mkubwa sana, ni ushindi wa kihistoria, ni ushindi ambao kila mwana Simba hatakuja kusahau katika historia ya Simba Sports Club. Ni ushindi ambao unakwenda kubandikwa kwenye mbao za mafanikio za Simba Sports Club. Tumekuwa bora sana hii leo. Benchi la ufundi Juma Mgunda, Selemani Matola, Mwarami Shiton wamefanya homework yao vizuri sana hii leo, wamefanya kazi nzuri sana hii leo. Tulikuwa superb sana. Wachezaji ambao wameaminiwa hii leo wamecheza mpira wa kiwango kikubwa sana. Kwanza tulicheza kama tuko ugenini, tukamheshimu mpinzani, lakini kila nafasi ambayo tuliipata wachezaji wetu kwa umakini wa hali ya juu wameweza kuitumia. Hakika hii ni Simba level nyingine kabisa. Hii ni Simba kimataifa, ni Simba ambayo ni tishio barani Afrika.
Simba ambayo ni tishio barani Afrika. Umeshuhudia Simba kwa misimu kadhaa ilikuwa ikistruggle sana viwanja vya ugenini. Ilikuwa ikipata tabu sana, lakini kwa msimu huu chini ya kocha mzawa Simba inaonekana kuwa na mabadiliko makubwa. Nini haswa ambacho kwa binafsi unakiona kina utofauti baina ya Simba zilizopita na Simba hii?
Wakati tunataka kuchukua ufalme wa soka la Afrika, tulikubali kwanza kujifunza namna ya kucheza ugenini. Tukawa tunakwenda tunafunga bao 5, tunafunga bao 5, tunafunga bao ngapi, walikuwa wanatucheka, lakini kiuhalisia ni kwamba tulikuwa kwenye kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kucheza mechi za ugenini. Funzo tumelipata na kwa sasa tunafahamu tukienda Angola tunacheza vipi, tukienda Misri tunacheza vipi. Na Afrika kila nchi ina namna yake ya kucheza. Utakavyocheza away Angola ni tofauti na utakavyocheza away Misri, ni tofauti na utakavyocheza away nchini Morocco. Tumejifunza, Afrika yote ipo mikononi mwetu, tunaangalia tu tunakwenda upande upi tukacheze namna gani. Kwa hiyo hivi sasa tumeshajua ni kwa namna gani tucheze katika viwanja tofauti. Haitupi tabu hata kidogo. Popote ambapo Simba atakwenda, hata kama tunafungwa, lakini si kufungwa kwa idadi kubwa ya magoli, ni kufungwa kwa kuzidiwa mbinu, lakini wakati huo tayari tunakuwa tumeshajipambanua sisi ni Simba ya aina gani. Nitakupa mfano mmoja, tulikwenda Misri tukafungwa mabao 5, lakini safari nyingine ambayo tulirudi Misri tukafungwa bao 1 na timu ile ile, uwanja ule ule. Kwa hiyo ni progress unaiona Simba ilikuwa inapiga, na ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwa hivi sasa. Tuna uwezo wa kupata ushindi ugenini kwa sababu tumeshajifunza mengi huko nyuma.
Unaweza kutembea kifua mbele na kutamba kwamba Simba ndio mwakilishi bora wa michuano ya kimataifa kwa Tanzania?
Ya, pasina shaka hata kidogo, na kila mtu anafahamu hilo na dunia nzima inafahamu hilo kwamba Simba ni Tanzania na Tanzania ni Simba. Na leo ilikuwa ni muhimu sana Simba kupata ushindi kwa sababu timu mbili za Tanzania jana zimetia aibu. Azam kafungwa, Yanga kafanywa vibaya. Isingekuwa sawa na Simba tukapoteza hii leo, tafsiri yake ingeonekana ni kwamba Tanzania watu wote ni wahovyo, Tanzania hakuna mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Simba tujitofautishe na wengine, na unajitofautisha namna gani? Ni kwa kupata matokeo. Kwa hiyo hii leo mtu kama anasema Tanzania haijui mpira, lakini akikumbuka Simba Sports anasema oh, wale wasiojua hawajui wao, lakini Simba ipo inajua.
Naam, na kumekuwa na maoni mengi kwa mashabiki na wadau kwamba Simba inavyokuwa kimataifa inakuwa ni Simba ya tofauti na ya ligi kuu. Bila shaka unaliona hilo kwenye mechi za kimataifa.
Ya, naliona kuna Simba mbili tofauti, lakini unajua ligi ya nyumbani watu wanacheza kwa kukamia kamia sana. Timu nyingi zinacheza sio kwa ubora wao, wanakuja wameahidiwa ahadi nyingi, wanakuja wanajitutumua hivi, sio uwezo wao, sio ubora Wao hata kidogo. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kucheza na mtu ambaye anacheza not tactical football, bali anacheza kwa ajili ya kujituma, kujikakamia hivi, kuwakomoa. Utaona tarehe 23 namna ambavyo watacheza ni mpira fulani hivi wa kukomoana. Sasa mpira kama huo Simba kidogo unatupa tabu, lakini ikija ile football ya kuweka chini, tupige, tupasie, tushambuliane, hapo utaiona Simba ya kimataifa na Simba kwenye ligi yote ni moja. Lakini wakija wanavyokujaga namna ile kama wameagizwa, mechi inakuwa ngumu sana kwa upande wetu.
Kama kawaida ya mashabiki wa Kitanzania wana furaha sana na sasa hivi wana shauku kubwa ya kusikia chochote kutoka kwa semaji lao mara baada ya ushindi. Hakika wamelisikia, waeleze chochote. Ongea na wana Simba sasa, timu inarudi lini na watarajie nini?
Ya kikosi kinaanza safari hii leo ya kurejea Dar es Salaam baada ya mchezo wetu huu dhidi ya Primeiro de Agosto, na tutafika Dar es Salaam majira ya alfajiri hivi, na tukishafika Dar es Salaam kikosi kitapata mapumziko kidogo, na moja kwa moja tutaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi. Sisi kama Simba tunasema licha ya kupata ushindi mnono wa mabao 3-1, lakini bado hatujamaliza. Hatujamaliza kwa sababu kwanza tuna kumbukumbu mbaya, mtu ameshawahi kuja kupindua matokeo nyumbani kwetu. This time around hatuhitaji kurudia kosa, tunahitaji kwenda kufuzu tukiwa nyumbani kwetu. Haiwezekani tupigane vita kubwa ugenini, tupate ushindi katika mazingira magumu ugenini, alafu twende tukaondolewe tukiwa nyumbani kwetu mbele ya mashabiki wetu. Haitakaa ijirudie. This time around tuko very compact, tunafahamu mechi itakuwa ni ngumu licha kwamba tumeshinda hii leo, lakini huwezi kuacha kusifu ubora wa Primeiro de Agosto, walikuwa superb sana. Ni kwa sababu tu sisi hii leo tulikuwa na tactic ya kutumia kila nafasi ambayo tunaipata, lakini asilimia kubwa ya mpira wamecheza Primeiro de Agosto. Kwa hiyo mechi ya marudiano itakuwa ni ngumu, hawatakaa nyuma, hawana cha kupoteza, watafunguka. Wakifunguka maanake ni kwamba watatufanya tuwe katika pressure kubwa, lakini yote kwa yote mimi naamini katika Juma Mgunda, naamini katika Selemani Matola, naamini katika wachezaji wetu, tutawa contain na hatimaye tutafuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Ndo kitu pekee wana Simba tunakiwaza, ndo kitu pekee wana Simba tunakihitaji, kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Simba tunastahili kuishi humo kwenye ligi ya mabingwa Afrika, maisha yetu tumewekeza humo ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kwenda huko kwenye hatua makundi. Hata CAF wanatusubiri kwa hamu kweli kweli kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa mimi niseme tu mashabiki wa Simba kwamba hatujamaliza. Tukutane nyumbani kwetu Benjamin Mkapa Oktoba 16 saa 10, jua linawaka namna hii, tukampelekee pumzi ya moto de Agosto watu wale, na itakuwa ndo timu pekee ya Tanzania ambayo inashiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Bado lakini mechi za marejeano, unapata wapi kiburi cha kuzungumza haya?
Wakina nani hao?
Wote wewe pamoja na mtani.
Of course, bado sisi kama Simba tunasema bado, ndio maana tunasema hatujamaliza, lakini kwa hao wengine unaweza kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, hawawezi kupinduka. Tukizungumza kiuhalisia ni hivyo, tukizungumza kitanzania tuseme tu wakapambane.
Semaje, namaliza hivyo. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nickson Bon Super Diego, asante sana, shukran.